Hapa katika shule ya Mkuza Girls, ni shule ambayo inamilikiwa na madhehebu ya KKT na ni shule ya watoto wa kike. Tumefika hapa baada ya kutokea changamoto ya moto ambao umeunguza bweni letu liko hapa nyuma, na bahati nzuri imetolewa taarifa baada wao kuwa wameanza kazi hiyo ya kudhibiti moto huu, lakini tunashukuru jeshi letu la zimamoto na vyombo vya serikali vimefika na wakasaidiana na kuhakikisha kwamba moto huu umezimwa. Jambo kubwa ni kwamba hili bweni linatumika na vijana wetu, watoto wetu 76, na wakati huu walikuwa wameenda kwenye sala na mmoja alikuwa bwenini ambaye ana changamoto ya kiafya, lakini bahati nzuri wameweza kumuokoa na wote watoto wako salama isipokuwa watoto 13 ndio wameenda katika hospitali yetu ya Tumbi kwa ajili ya kuangaliwa kwa matibabu, lakini taarifa zilizopo ni kwamba ni swala la mshtuko, lakini watoto wote wako salama.
Ni kweli tumepokea taarifa hizi kwa mshtuko, na tulipata taarifa hizi kwa majirani na nikajaribu kupiga simu kwa wahusika kwa ajili ya kuzima moto. Tunashukuru jeshi la zimamoto wamefika kwa wakati, na zaidi tunashukuru Mungu pia kwamba watoto wetu hawakuwepo mle ndani, kwa hiyo waliweza kubaki salama.
Hizi lilikuwa lina ugumu kidogo kwa sababu kwanza changamoto ya miundombinu, lakini tulijitahidi kutumia mbinu zetu na kuhakikisha kwamba tunadhibiti moto kwanza usiendelee kwenye mabweni mengine, kwa sababu hili ni bweni moja kati ya mabweni matatu. Kwa hiyo tumeweza kudhibiti na kuhakikisha kwamba jengo la bweni hili halipati athari. Ni hicho tu, lakini rai kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba wananchi wawe wanatupatia taarifa kwa wakati kama ambavyo hapo wamefanya, ndio maana tunaona kwamba athari haijawa kubwa sana.
Na sisi kama kanisa tutaendelea kuwaombea. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu janga kama hili si janga la mchezo, lakini tunamshukuru Mungu sana kwamba anatupenda, anaipenda shule yake, lakini anaipenda nchi yetu. Ninyi ni taifa la sasa na la baadaye. Kwa hiyo uimara wenu na utulivu wenu ni kitu cha msingi sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.